Mateso, manyanyaso, majumbani, siri nzito, yani masikitiko. Ewe Mola tazama, viwandani, maofisini pia, mwiba kumchoma mpita njia. Ewe Mola tazama, tunavyohangaika. Mwiba unanichoma mwiba, Mwiba unanichoma mwiba, mwiba unanichoma mwiba.
Nende wapi jamani? Nende wapi jamani?
Sasa mama, jana mzungi, leo mzungi, yani sijui kama kwani hakuna nyama.
We hujui mwanangu, lakini huu mzungu huu. Basi sehemu nyingine ni mboga, sehemu nyingine anatengeza hata huo mwili wako. Hujui ni dawa hii.
Ah, dawa nini sasa? Dawa ni dawa gani?
Kila siku nyama, kila siku nyama. Hizi nyama si nzuri hizi, ndio zaleta magonjwa mengi.
Sasa hii ndio dawa ya nyama.
Hujui. Hujui.
Basi hata inanichokesha.
Ah, sawa, kesho mtakula nyama, acha tu leo mle huu mzungu. Ah, shemegi yako yuko wapi?
Shemeji yangu sijui kama ameenda wapi mimi. Kwani ulinifanya kuwa mlinzi wa shemeji mimi?
Si hivyo mwanangu, si kama umemuona unaambia kama umemuona yuko wapi.
Sijui kama ameenda wapi.
Majibu yako wewe Kasiwa. Ah! Ha! Haya.
Sasa mama, mimi niko na mambo ya muhimu ya kuzungumza.
Wewe.
Wacha hii maneno mengine mengine. Mimi niko na jambo muhimu sana.
Haya, niambie mwanangu.
Ah, principal, nimesahau kitu kidogo. Ni lazima akuje na full, akiwa full kabisa. Haya, ni sawa sawa sana. Kesho atafika, usijali, kesho atafika. Mwakemumba.
Naam mume.
Hivi asubuhi nimetoka kutafuta shule ya mjomba.
Oh.
Na nafasi amepata.
Amepata?
Amepata kabisa.
Ah, umefanya vizuri kupata. Mimi pia nasikia raha vile umepata.
Vizuri. Unajua hii ni katikati ya term. Sasa unajua mambo mengi
Kweli ina changamoto zake. Lakini principal hapo mmeongea na mkaelewana.
Ah, kwa kweli tumeelewana kila kitu. Mpaka inatakikana kesho au admitted.
Kesho?
Kesho tayari.
Ah, vizuri basi. Na shopping je?
Ndio maana nimekuita hapa tuzungumze swala la shopping kamili. Nataka utoke naye leo. Ukamnunulie kila kitu ambacho kinatakikana na shule.
Ni sawa, nimekuelewa.
Alafu kesho utabidi uende naye. Utamlipia za mwaka mzima.
Ni sawa. Wewe kesho ingia kazini saa ngapi? Maana vizuri tungeenda pamoja.
Hiyo ilikuwa wazo langu, lakini niko na safari kazini kesho, kwa hivyo sitakuwa sina budi.
Ah, ni sawa, nimekuelewa basi. Alafu mimi nilikuwa nina maoni.
Mama, mimi nataka kuoa sasa.
Eti Kasiwa nataka kuoa hivi leo. Haya, niambie.
Sasa mimi nini kutaka kuoa ndio imekuwa
Ataka kuoa, ati mama mimi nataka kuoa.
Mimi nataka kuoa, mchumba nimepata.
Wampata nani mchumba
mzuri? Wewe mwenyewe ukimuona utampenda.
Ni nani huyo mwanangu basi?
Ah, wewe mwenyewe utashangaa, si atakuja hapa.
Haya, naje kama unataka kuoa ni vizuri, hata mimi nitaka hivyo uoe.
Mjomba yule, mjomba yule.
Ah, mjomba wako ni ayo.
Mjomba.
Mwiba unanichoma mwiba.
Nende wapi jamaa?
Bwana niongoze, nimalize mwendo salama. Bwana niongoze, nimalize mwendo salama. Yesu niongoze,
nimalize mwendo salama. Mbona
Umeingia saa ngapi? Sijakusikia hata ukitembea.
Mimi nasikiliza tu wimbo mtamu unaoimba. Wimbo mtamu unaoimbwa na malaika. Wimbo mtamu. Songa, songa, songa huku bwana. Hata imekuwa vizuri.
Karibu kazini boss.
Nilikuwa hata najiuliza nitafika saa ngapi kazini ili nikuone.
Nilikuwa Samahani boss, nilikuwa na panga panga files zako hapa, manake nilikuwa naona zimepangika namna ambayo sio kabisa. Kwa hivyo nimepanga files, naona kunakaa kuko sawa. Kwa hivyo naweza nikakaa kwangu.
Hiyo haina shida kabisa Masi, umefanya kazi nzuri. Sawa. In fact, you are smart, very smart. Yaani kungekuwa kuna jina jingine ningekupa. More than smart. Sijui tunasema ni smart ama ni smartest, hata sijui tutasema vipi. In fact, you deserve to own an office.
Asante boss, lakini ninaomba tu niruhusu niende nikae kwangu ili uendelee na kazi yako.
Na wewe nisikilize, sijamaliza. Nisikilize, acha kuogopa, sijamaliza. Wewe unafaa kupata gari
Niambie maoni yako.
Kwa nini tusimfanyie shopping ya term nzima? Kwa sababu hao wenzake huwa wanawafanyia hivyo. Unajua hii nini ya shopping ya mwezi mwezi huwa inasumbua. Maana leo unacho kesho hauna.
Kweli.
Afadhali tumfanyie hiyo ya miezi mitatu, hiyo ni tamu hiyo.
Mimi kwa hilo sina pingamizi. Mimi mradi nilikuwa nimeweka kila kitu sawa, pesa ukachukua ziko hapo ndani, ufanye shopping ya miezi mitatu vile unataka wewe, shule, school fees mlipie za mwaka mzima, ili akiingia kule
Ni sawa. Kama zile za kabibi.
kabisa,
Ni sawa, haina shida.
ili wasome bila kufukuzwa. Mjomba, uko na raha sasa?
Mi pia nasikia raha mama umpata shule mwanangu. Mbona nasikia raha? Sasa itabidi vipi vile enda kesho shule? Hebu nenda kachukue kichana nje nikusonge. Hebu nenda kachukue kichana mama. Mi pia nasikia raha mwanangu. Wewe enda shule ma, si ndio?
Unajua hii itamtolele mawazo mengi ambayo yuko nayo.
Hapo kweli umesema.
Kwa hivyo
Ile mimi pia ilikuwa inanitatiza akili, huyu mtoto atasoma vipi ama vipi, shule itapatikana vipi? Lakini vile umeondoka hapa hata bila kuniambia, na wewe pia una surprise.
ni jukumu langu kama mzazi, ni jukumu langu mzazi.
Mbona kupenda kitu kimoja surprise peke yake?
Sawa sawa kabisa. Naona mimi hakuna tatizo hapo.
Hapo hakuna shida mume yangu, mimi pia nakupongeza, umfanya vizuri sana.
Mjomba, mimi nilikuwa namwambia huyu mama nini, huyu mama huyu nataka kuoa, yeye achukulia mzaha, eti yanicheka cheka, wewe yanifanya mimi kama ambaye si, kwani mimi sifai kuoa mimi?
Ha, karibu.
Ama mimi jomba ukiniangalia sijafika kuoa. Eh?
Yaani ndo unamwambia hivyo mama anakucheka.
Sasa mama ananicheka hata ananiambia mimi sijui eti sija kuoa nini.
Ni vile tu amesikia raha, amekuangalia akajua umefika.
Ah.
Ama vipi?
Karibu mjomba.
Huyu ataoa huyu. Ni kitambo gani mambo yao? Mtu anataka kuoa, hana nyumba. Mtu anataka kuoa, hajajipanga kivyo vyote. Huyo mtoto wote atakuja kufanya nini hapo? Nyumba hakuna. Anataka kuja kumlaza pale na mimi pamoja.
Mtoto wa kiume huyo hata anazojenga wiki moja.
Wewe mama basi huniungi mkono kabisa. Lolote takalosema mpaka uko kinyume. Mjomba, muangalie ndugu yako huyu.
Sasa sawa, hiyo swala tutakuja tuongee. Mimi hata nilikuwa nimepita na mambo mengine.
na unafaa kupata mshahara mnono. Tulia. Ila mtakapoyasikiliza maneno yangu haya, maneno yangu utakapoyasikiliza na kufuata, basi hayo yote yatafanyika kwako. Yeah. Na ndio nimepata muda mzuri leo sahihi. Mbone sasa, relax dear. Earrings, you're so beautiful.
Tafadhali naomba uniachilie mkono.
You're beautiful.
Siwezi kusikiliza kabisa maneno yako. Naomba niuachilie mkono.
Come on, relax. Songa huko.
Naomba uniachilie.
Relax. Hey, hey, unaniuma.
Sasa ushaimaliza?
Anko, haya mapapai ni matamu wewe. Ni matamu sana haya. Yale ambayo ukaniletea mbegu siku wakati ule.
Ndio hiyo.
Sasa ndio haya sasa. Jomba, acha nikwambie. Jomba, mimi nataka kuoa na niko serious kabisa. Mimi nataka kuoa na Jomba, hapa mtaani kuna kidosho, kuna msichana nilipata kitu na nusu. Mjomba,
Mjomba.
Asikwambie mtu. Mimi nimeangukia. Kama kuna watu ambao wamebahatika kwenye nchi hii ni mjomba. Sasa mimi mjomba, wewe ndio kila kitu kwangu, unaelewa?
Sasa mimi ni sawa vile unavyoongea ni sawa, lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
Kitu gani mjomba? Niambie. Kuna nini
Kakako alikufa
sasa?
na yule binti yuko sawa, yule binti
Sasa hayo mjomba unaokuja nao ni ndio unasema shemeji yangu, yule shemeji yangu sasa yuko vizuri kivipi?
yule sasa alikuwa shemegi yako kwa sababu alikuwa bado mwenyewe yuko hai, lakini sasa alipotoka kuna kimila kitengezwe kitamaduni ya Kigiriama yetu na Kiduruma yetu ikamilishwe. Uishi na yule bibi. Yule bibi ni mzuri tena anatunza vizuri mama yako.
Mjomba, sasa unaanza kuleta matani hapa. Hapo unataka kuleta utani na mimi na wewe
Hakuna cha unajua wewe ni mtoto mdogo.
Sasa mimi namuoaje bibi ya kakangu? Hapo ndo nataka nipaelewe vizuri.
Umekuja na swali zuri kabisa. Sasa hapo tutapatana. Wewe nakwambia vile mtoto mdogo hujajua kuna kimila kinafanywa.
Nijuze basi.
Watu wanakaa chini na wazee, tunafanya kimila, unaozeshwa upya vizuri kabisa.
Lakini ule naye si mdogo, yuko vizuri.
Unamwonaje? Unamwonaje?
Mjomba, yuko vizuri.
Wewe unaje? Yuko sawa?
Lakini mimi sasa watu wataniambiaje? Watu hapa kijiji. Lakini mimi mjomba niko na mchumba wangu. Sasa ule ndamwanza wapi?
Sasa huyo mchumba wako mimi sijamuona na wala hata sitaki nimuone. Yule mwanamke ni mzuri mjomba.
Unaleta maneno we mjomba.
Sasa nisikize mimi sasa. Nisikize mimi sasa. Mimi nimekwambia yule tutaita wazee, tutakuja tukae na nilianza hiyo process. Kuna wazee fulani niliowaambia na wakasema wewe tayarisha vile vitu tuje tukae chini tumuozeshe yule mtoto asije akayumba yumba.
Basi mjomba, wewe neno lako ni sheria kwangu, unaelewa?
Si ndio hivyo?
Hakuna utakaloniongea nikakupinga. Kwa hivyo mimi nakusikiza wewe mjomba.
Sasa wewe
Kitu cha muhimu mimi ninachotaka ni kuoa mjomba. Mimi napita sasa.
umekuwa mtu mzima, umekuwa mtu mzima.
Sasa mimi mama hajapakata mjukuu mpaka sasa, inakuwaje mjomba? Sasa fanya mambo.
Sasa uonaje mtoto mzuri kama yule alafu muache tu atembee tembee na hajapata hata mtoto? Kwa nini asipate mtoto wako?
Sasa mjomba, kukosa ufahamu ni kama usiku wa giza.
Wewe utakuwa ni wako bwana.
Mimi nilikuwa sina ufahamu huo.
Ni vile ulikuwa bado hujafika kwangu kaniuliza anko nifanyeje?
Basi fanya maneno,
Ndio hivyo basi nakwambia wewe usiteseke kwenda mbali bwana.
kwisha maneno mjomba.
Wewe ni anko wangu na mimi nakupenda.
Basi cheza kama wewe.
Sawa sawa. Na mimi nitacheza kama mimi.
Mateso, manyanyaso, majumbani, siri nzito, yani masikitiko. Ewe Mola tazama, viwandani, maofisini pia, mwiba kumchoma mpita njia. Ewe Mola tazama, tunavyohangaika. Mwiba unanichoma mwiba, mwiba unanichoma mwiba, mwiba unanichoma mwiba, mwiba unanichoma mwiba.
Niende wapi jamani? Unanichoma, unanichoma. Niende wapi jamani?